Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Online TV, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2024, juma la 15 la mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo ni kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 10 aya ya 5 hadi ya 7 na aya ya 13 hadi ya 16 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi ya 27. Ndugu zangu katika Kristo, neno la Mungu leo linatualika kuwa wanyenyekevu ili tuweze kupokea na kuelewa mambo yanayohusiana na ufalme wa Mungu. Katika somo la Injili, Yesu anasali sala ya shukrani akimshukuru Mungu Baba yake, na anasema anamshukuru kwa sababu kuna mambo ambayo amewaficha wenye hekima na akili akawafunulia watoto wachanga. Yesu anasema maneno haya kutokana na uzoefu wake katika jamii ya Kiyahudi, ambapo wale waliojiona kuwa na hekima na akili kama marabi, Mafarisayo na waandishi hawakumpokea Yesu na mafundisho yake juu ya ufalme wa Mungu, ila wale waliokuwa wanyenyekevu mithili ya mtoto mchanga, hasa watu wa mataifa ambao hawakuwa Wayahudi, walimpokea Yesu na mafundisho yake. Ndugu zangu katika Kristo, kinyume cha fadhila ya unyenyekevu ni majivuno. Majivuno au kiburi ndiyo kilikuwa chanzo cha dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eva. Majivuno ndiyo yaliyowafanya malaika wa muasi Mungu wakawa shetani. Majivuno huweza kumnyanyua mtu juu na kumpeperusha kama manyoya, lakini mwisho wa siku majivuno hayo hayo humdondosha chini kama nazi. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, fadhila ya unyenyekevu humfanya mwanadamu awe kama malaika. Yesu anasema Mungu amewaficha wenye hekima na akili mambo ya muhusuyo Mungu na ufalme wake, na akawafunulia watoto wachanga. Kwa nini watoto wachanga? Ni kwa sababu watoto wachanga wana sifa ambazo mtu akiwa nazo anakuwa ni mwana wa ufalme wa Mungu, tofauti na watu wanaojikinai kuwa na hekima na akili, na kwa tabia hiyo wanashindwa kumpokea Yesu na mafundisho yake. Baadhi ya sifa za watoto wachanga ni hizi. Kwanza kabisa, mtoto mchanga ni mnyenyekevu, hana majivuno, hajajifunza bado kiburi, kujiona mkubwa na kujitamba nafsini mwake. Muda wote anawategemea na kuwasikiliza wazazi wake au wakubwa zake. Pili, mtoto mchanga ni mtii, hana kiburi ambacho kitamtenganisha yeye na Mungu au na watu wengine. Mtoto mchanga ni mnyoofu, ndiyo maana wakati mwingine mgeni anaweza kuja nyumbani, pengine baba hataki kumuona, anamwambia mtoto nenda akamwambie baba hayupo. Mtoto akitoka nje anamwambia mgeni, baba akaniambia nikwambie hayupo. Hii inaonyesha mtoto mchanga alivyo mnyofu. Tatu, mtoto mchanga anamwamini sana mzazi wake kiasi kwamba hata akimrusha juu mtoto anafurahi tu, anacheka akiamini kwamba mzazi wake atamdaka, hawezi kudondoka chini. Na wakati mwingine mtoto anajua kwamba baba au mama yake anajua kila kitu na yuko sahihi wakati wote, hivyo anamwamini sana sana mzazi wake na hana hata chembe ya wasiwasi juu ya mzazi wake. Lakini zaidi sana, mtoto mchanga ana uwezo mdogo wa kukumbuka. Ukimpiga analia, ila baadaye akikuona ukimfurahisha anacheka, anafurahi. Habebi chuki na vinyongo moyoni mwake, na hata pale ambapo hajatendewa haki husahau kiasi kwamba hahitaji hata kusamehe. Ndugu zangu katika Kristo, walio na sifa hizo ndio hawa ambao Yesu anasema wamefunuliwa siri za ufalme wa Mungu, na kwa kweli hao ni wana wa ufalme huo. Tumwombe Mungu basi atujalie fadhila ya unyenyekevu kama watoto wachanga, atujalie neema ya kukubali kuwa kama udongo mikononi mwake, ili atufinyange vile anavyotaka yeye, hasa kupitia yale mambo mema, mambo mazuri, mambo matakatifu ambayo viongozi wetu wa kiroho wamekuwa wakituelekeza. Tuyapokee, tuyatendee kazi, tusijione kuwa wenye hekima na akili tukayapuuzia. Na kwa kufanya hivyo tutaweza kuishi vizuri hapa duniani na mwisho sote tutaweza kuurithi uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.